Jumamosi iliyopita itabaki katika kumbukumbu za wakazi wote na wapenda burudani wa Mbeya kutokana na onyesho la kihistoria lililodondoshwa kwa mtindo wa aina yake na washindi wa tuzo ya Kilimanjaro kwa mwaka huu mbele ya umati mkubwa wa mashabiki wao kutoka jijini humo. Onyesho hili lililokuwa na mvuto wa hali ya juu lilipigwa katika uwanja wa Sokoine ambapo walikinukisha mbaya juu ya jukwaa, wakati Roma, Barnaba, Ben Pol, Ommy Dimpoz, Sumali pamoja na Single Boy na Alikiba baada ya kuwapa Mbeya zaidi ya kile walichotarajia kwa udhamini wa TBL kupitia bia yake Kilimanjaro. Ziara hii ya Kili sasa ipo tayari kabisa kwa ajili ya kulipua Mtwara kwa show ambayo hujawahi kuona popote tarehe 26 mwezi huu. Jipange.
Mzuri kama wewe kwangu mimi haja. Aga nzuri wanafsi kama mimi. Aga tukipata pesa manofu tunakulaga. Aga tukikosa chai mkate.
Huu mchezo naupenda bure bure, nimefundishwa na babu enzi zile. Huu mchezo naupenda bure bure, nimefundishwa na babu enzi zile.
Sauti wataisikia naji wengi wamefungwa ila so wote wana bepari nani sijui kaburu hajuli sura zao kwenye noti na sarafu. Msidanganyike na ahadi za uongo kwenye kampeni, awe balozi wa nyumba kumi au mjumbe wa
Rafiki yangu mpendwa, naja kwako, siku nyingi wanipokea kwa uzuri siku zote.
Mwanamuziki kutoka Mombasa Nyota Ndogo amepata maswaiba katika wiki iliyoisha baada ya CD yake kugoma kucheza wakati alipopanda jukwani kwa ajili ya kutumbuiza huko Pwani ya Kusini. Katika onyesho hilo alikuwepo pia msanii Ali B ambaye naye pia ngoma yake iligoma kucheza hata baada ya jitihada za kubadilisha vyombo ili kuokoa adhama ya kuwakera mashabiki waliohudhuria tamasha hilo. Tukio hili limetafsiriwa kuwa na uwezekano wa kusababishwa na nguvu za giza kutokana na imani kuwa wasanii kutoka maeneo haya Mombasa wamekuwa na tabia ya kutumia uchawi ili kuharibiana, hasa endapo mmoja wao ataonekana kupata mafanikio kuwazidi wengine.
Moyoni mwangu najua nina rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu.
Black Magic, eh? Msanii Young Z ambaye jina lake halisi ni Zack Mukiza ameingia kwa kishindo katika tasnia ya muziki nchini Uganda kutokana na kuachia kazi ambayo imeonyesha kukubalika na mashabiki wengi akiwa anatoka katika kundi la Stereo Beats. Mbali na msanii huyu kuwa na umri wa miaka 12 tu, uwezo wake katika kufanya muziki umetokea kuwashangaza wengi, huku akionyesha kuwa ana kipaji na uwezo wa kufanya kile anachokifanya bila kubahatisha. Msanii huyu amezaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1999 na tayari hivi sasa amekwisha saini kufanya kazi chini ya Swangz Avenue akiwa na aina ya uimbaji wa mashairi ambao unaweza kufananishwa na nyota mkubwa wa kimataifa. Nyota Will Smith anaripotiwa kuwa tukio la kumnasa kibao mwandishi wa habari raia wa Ukraine Vitali Sediuk baada ya jaribio lake la kumbusu mdomoni nyota huyo. Smith kwa sasa yupo katika kampeni ya vyombo vya habari kutangaza toleo lake la tatu la filamu ya Men in Black ambayo inatarajiwa kutoka rasmi Mei 25. Katika sherehe ya Zulia Jekundu iliyofanyika huko Moscow, Sediuk wakati akikumbatiana na nyota huyu alijaribu kumbusu Smith, kitendo ambacho kilimuudhi na kumshangaza sana hadi kushindwa kujizuia kurusha kofi. Bwana, hii clip inanifurahisha sana.
Oh my God, hey, come on, man, what the hell is your problem, buddy? All right. Hey, sorry, you said kiss me in my mouth.
Wakati wanatenganisha mavi ya panya kwenye unga, nyinyi chocheeni kuni zilizoloa maji yapate moto, ugali usongwe. Wakiwauliza tu waambieni hapa kwetu ni utani, tunataniana, tuna makabila 120. Naitwa Mrisho Mpoto, naangalia E-newz. Burudani ni sehemu yangu ya maisha.
Yeah, burudani ambayo ni sehemu ya maisha kila siku unapolala na kuamka. Ni mimi Dominic Nyalifa kama kawaida kabisa Hala 5 kwa siku ya leo. Mshikaji hapa anasema Hala 5 to all my friends out there. Miss you all sana. Anayewakilisha Hala 5 ni Yusuf King aka Baba Rus aka Mme wa Shuma King. Anasema tunatoa hai mimi na mwanangu Akram kwako Dominic Nyalifa. Ah, jamani asanteni sana zimenifikia. Pia Hala 5 kwa mama yake mzazi Mama Lalo. Ujumbe to all bachelors, fanyeni muoe maisha ndoa raha jamani. Hola kwa timu yangu FC Kotoko from Bujumbura Burundi Igwe. Thanks Yusuf King Amakuru Bujumbura. Warembo hawa nao wanasema we are watching E-newz is Tutindaga Mwakalinga and Amina from Makambako Iringa mpo juu ile mbaya na wamisi wote. Naye mshikaji Emmanuel kutoka Geita anasema hala I'm watching E-newz. Thanks Emmanuel, wape hai sana Geita. Kama kawaida basi video hala 5 yetu kwa siku ya leo Jumatatu, mtumcheke.
Hi, Naitwa Rachel Mzenji, nipo Dodoma, naangalia R5. Nawasalimia rafiki zangu DJ Anta, Zakayo Kinyoo, sista yangu Angel na rafiki yangu wa mwisho Duli Kesdi. Nawaambia tuangalie R5.
E-newz imeletwa kwenu.